Lita satakayanosh. Celebrate Jesus, celebrate. Kaladosh kapalamande. Masatakayanosh. Rita sataladosha. Masatakaya masoto. Rotosata paladosh. Shalom Tanzania. Shalom everybody. It's a wonderful time. It's a wonderful time. It's a blessed time to be in the presence of God. The Holy Spirit is here. The presence of God is here. The godliness, the God kind is here. Radosha Palamande. The atmosphere is charged for this occasion. In the name of Jesus. Shalom. Ninawasalimia tena kwa wakati mwingine Tanzania. Ninawasalimia watu wote, watu wa familia, watu wa nyumbani mwake Mungu, ambao Bwana amewaleta kwa ajili ya kusudi na nyakati hizi na wakati huu kuweza kusikia revelation ya siku Mungu anaachilia kwa ajili ya kanisa, nchi na dunia katika jina la Yesu. Shalom, Mungu awabariki mahali mlipo. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja na kila aliye pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe katika kazi yako. Amani ya Mungu iwe katika nyumba yako. Amani ya Mungu iwe katika kila ufanyacho. Katika jina la Yesu nimeketi pamoja na Baba katika kiti cha enzi katika ulimwengu wa roho. Tumeketi tunafanya kazi pamoja na Baba. Biblia inasema kwa jinsi Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu anafanya kazi pamoja na mimi. Nikizungumza Bwana amezungumza. Nikisema Bwana amesema. Katika jina la Yesu, amani iwe pamoja nawe. Amani iwe pamoja nawe. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe mahali ulipo. Bwana Mungu awabariki sana watu wa Mungu ambao kwa nafasi hii mmekuja kusikia neno la Mungu hemani mwake Bwana. Mungu awabariki sana. Wakati mzuri sana. Ninajisikia furaha kubwa kuwa nyumbani mwa Bwana na kusema na watu wa Mungu. Maana Biblia inasema pia kuna mtu anaitwa Daudi alisema kwamba nalisikia furaha waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Nami ndivyo ile amani na furaha ninayo kusimama mahali hapa nyumbani mwa Bwana nikisema na wewe kwa habari za ufalme. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Umefanyika baraka na Mungu akufanye kuwa heri, na kila atakaye kuona ajue ya kwamba wewe ni heri katika kizazi chako na katika familia yako. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. You are welcome, you are welcome, you are welcome. You are welcome, you are welcome, you are welcome. God bless you everyone. Leo nataka kushare na wewe ujumbe ambao Bwana ameweka moyoni mwangu pia ili kushare na wewe. Ni ujumbe wa amani, ni ujumbe wa nyakati, ni ujumbe utakao kukupa hatua katika maisha yako ambayo hautakuwa kama ulivyo. Nataka nisome andiko, neno ambalo Bwana amenipa kusoma. Nitasoma maneno kama mawili, lakini vitu vingine nitakapokuwa nazungumza utapata kujua kuna maneno la Mungu nitakuwa nikisema, naweza quote scripture, lakini utajua kwamba kuna kitu nasema nawe toka kwenye neno la Bwana. Mungu akubariki sana. Ninaomba Mungu afungue fahamu zako zipate kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Ili kile nitakachokisema mahali hapa, Mungu akupe uwezo wa kuelewa kwamba kinatokana na maandiko yake katika jina la Yesu. Ukisoma katika kitabu cha Ecclesiastes au Mhubiri, nitasoma kwa lugha ya Kiswahili afu nitasoma kwa lugha ya Kiingereza. Kuna kitu nataka kusema na wewe siku ya leo katika Daily Revelation siku ya leo. Biblia inasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena imeiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao, ili kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Biblia inasema he has made everything beautiful in his time. Also he has set the word in their hearts, so that no man can find out the work that God maketh from the beginning to the end. Hallelujah. Hallelujah. So Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Labda nianze katika engo hii kabla sijafika kule mbele. Nataka kuwa na wakati mfupi, lakini natamani kuomba pamoja na wewe kwa muda mfupi ambao Mungu ametupa kibali kuweza kuzungumza na wewe. Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa wakati.
Lakini kila mtu unayemuona duniani kuna direction na mahali Mungu alipomkusudia awe, na kuna kitu ambacho Mungu amemkusudia afanye ili aweze kutimiza kusudi la kuumbwa kwake duniani. Yaani kila unayemuona anaishi duniani amezaliwa, Mungu alimkusudia azaliwe eneo fulani. Kwa haukuzaliwa katika familia kimakosa. Kwa nini useme kwa nini singezaliwa katika familia iliyoko Canada? Kwa nini sikuzaliwa katika familia iliyoko Zambia? Kwa nini sikuzaliwa katika familia iliyoko Kenya? Mungu amefanya hilo kwa kusudi, kwa sababu una purpose na kuna purpose ya Mungu ambayo amekusudia wewe unapozaliwa katika majira na nyakati hizo uweze kutimiza. So God has made everything beautiful in its time. Lakini si tu kama amefanya everything beautiful in its time, alifanya everything beautiful in the right direction, right address, katika address sahihi. Na kuna vitu unaweza ukawa unaomba sana Mungu afanye katika maisha yako, na Mungu hafanyi. Unasema Mungu hafanyi ni kwa sababu haujajiposition katika right position ambao Mungu anaweza akakutumia kuweza kufanikisha lile kusudi lake. You are not doing your own thing. You are doing the work of the Father. You are not doing your own thing. You are doing the work of the Father. Ndio Yesu akasema, nimekuja kuzifanya kazi za yeye aliyenituma. Ndivyo ilivyo kwako. Umekuja duniani kuifanya kazi ya yeye aliyekutuma. Kwa ni siri iliyofichwa ndani ya moyo wako. Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa wakati. Ni nani awezaye kujua na kuchunguza sana na kukaa mahali pasiri na kujua nini Mungu anataka kufanya katika maisha yako? Utakapojua ni hatua nyingine ya kwanza kujua namna kupiga hatua katika vile Mungu anataka ufanye katika maisha yako. So Mungu amefanya kila kitu kizuri. Kila kitu amefanya kuwa kizuri kwa wakati na majira ambao Mungu amekusudia ufanye vile unavyotakiwa kufanya. So everything is beautiful in God's time. Everything is beautiful in God's time. Everything, everything is beautiful in God's time. Mungu amefanya kila kitu kizuri kwa majira na nyakati aliyozikusudia. Lakini kitu ambacho unaweza ukapasa kuona, ngoja nikuoneshe scenario mbalimbali and then tutaomba. Kuna scenario inayomuonesha kwamba Ibrahimu Mungu alimkusudia aishi eneo ambalo ni mbali na pale alipozaliwa. Akamwambia ondoka, iache familia yako uende sehemu nyingine, akaishi kule. Na kule Mungu akampa kitu ambacho kina thamani, na ndiko agano lake Mungu akalifanya mahali kule. Unaweza ukaona kwamba unatokaje katika hatua moja kupelekwa eneo nyingine. Kwa nini Mungu asiyafanye yale yote mahali pale pale katika ardhi ya wazazi wake? Ni kwa sababu Mungu ili akubariki amepanga kila kitu hata kabla hujazaliwa. Ni project iliyokwisha kuandaliwa kwamba atakaa sehemu gani, atafanya nini, atafanya na nani, atalitimiza lile kusudi la Mungu katika maisha yake, kuishi kwake. Ni project ambayo inatakiwa kujibu mambo ambayo ni kwa faida sio ya kwako tu, kwa ajili ya vizazi na jamii ulionayo. Na ndio maana wale wanaandika project proposal, project wanazoziandaa lazima ioneshe ina faida gani kwa watu inaowazunguka. Kwa sio project ambayo inakufaidisha mwenyewe. Wakiona project yote ni kwa ajili ya faida yako mwenyewe, hiyo project haina maana wala haina faida na haiwezi kuruhusiwa kwa sababu haina faida kwa jamii. Kwa nini uingie sehemu kwa ajili ya benefit yako kwa mwenyewe? Mungu amekusudia kwa ajili ya faida ya watu wengi. You are a project. Una kusudi ambalo unatakiwa kubenefit society at large. Generation inatakiwa kujua kwamba una kitu cha kuofa kwa ajili ya jamii inayokuzunguka. Mungu akubariki sana kwa kuwa mahali hapa, kwa sababu unapata kitu ambacho Mungu amekusudia ukipate siku ya leo. Kwa Ibrahim, Mungu akamwambia kwa habari wapi akienda anakwenda kuwa na impact, anakuwa relevance katika society alionayo. Lakini unatoka pale unakuta kuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu Mungu akampa unabii, na alipompa unabii Akazungumza na ndugu zake. Ndugu zake wakadhani kwamba wanampiga teke aende mbali, lakini Mungu alikuwa amedesign kwamba kuna eneo akikaa Yusufu atakuwa relevance katika society. Lakini nataka kusema watu wengi mambo hayo yamefichwa, lakini wanapokuwa wanayafanya, wanafanya kibinadamu, lakini hawajui kwamba wanafanya kosa kubwa sana ambalo kuna siku watakuja kulijutia na watakuwa na aibu katika nyuso zao. Kwa walikuwa wamemchukia Yusufu na wakamuuza na kumuua mbele ya baba yao, lakini hawakujua ya kwamba kwa kufanya hivyo wao wakidhani wamemkomoa au wamemuumiza. Biblia inasema kwamba he will turn everything for their good. Wamekusudia mabaya, lakini Mungu atafanya yale mipango yao na makusudio yao kuwa kwa faida yako. Kwa wamekusudia mabaya kupata, lakini Mungu atabatilisha. Atabadilisha. Wakidhani utalia, unakuta unacheka. Wakidhani kwamba unakwenda jela, kumbe unanyanyuliwa kwenda ikulu kutokea jela. Mungu ndivyo anavyofanya. Akili za Mungu si kama za wanadamu. Lakini watu walimtendea Yusufu kwa namna hiyo, lakini kumbe Mungu akaligeuza lile kusudi la ubaya kuwa jema. So watoto wa mzee Yakobo wakafanya vitu kama hivyo, lakini unaona kuna watoto wa Daudi wa mzee Yese walikuwa wamemchukia ndugu yao, wakafanya vitu vigumu sana kwa Daudi. Lakini Mungu alikuwa amedesign mfumo wa maisha ya Daudi kwamba ilimbidi apitie baadhi ya vitu ili kusudi kwamba aweze kuqualify kuingia katika ikulu. Kwa kuna aina fulani ya maisha utayaishi, sio yote ya kuchekelea na sio yote mazuri na sio yote unaweza ukashare na watu kwa furaha, kwa sababu kipindi cha kutengeza shuhuda ni kipindi kigumu sana. Ni kipindi ambacho huwezi kumwambia mtu kwa uzuri sana, kwa sababu kuna watu ambao ukategemea au kuwategemea kama wangeamua kukaa katika kikundi na kusema kwa ujasiri atumbukizwe kwenye shimo ambalo akitumbukizwa hakuna kumtoa. Ndio wanaofanya mipango ya kutumbukiza kwenye shimo. Katika wakati ambao huwezi kutarajia watu ambao wanaweza kwenda kushtaki mbele ya mfalme ili kusudi kwamba uweze kuuliwa, ndio hao ndugu wa nyumbani kwako wakamtendea Daudi ndugu yao. Kati ambao wale waliokuwa umewasaidia na kuwapigania katika Wamisri walipokuwa wataka kuwaua ndiye Musa, lakini wale wale waliosaidiwa ndio wakamchongea kwamba huyu mtu ni mbaya, wakamtimua Musa, wakachelewesha miujiza yao. Lakini ashukuriwe Mungu akamtengeneza katika mazingira haya. So there is no, hakuna kuinuliwa bila kufanya mitihani. Kuna mitihani lazima kuifanya, lakini katika kuifanya huko mitihani, chunga sana mahusiano yako na Mungu. Chunga sana mahusiano na Mungu. Ukiwatazama wote hawa ambao kwa namna moja au nyingine ni imekuwa recorded kwamba damu ya Abel aliyekuwa ameuawa na ndugu yake ndiyo inalia kutafuta kisasi, lakini damu ya Yesu inanena mema, ni bora kuliko Abel. Lakini wengine wote hawa unakuta wote walikuja kuwatendea mema, waliwatendea mema ndugu zao, kwa sababu walijua ili wapasa wapite katika walipopita, ili kusudi kwamba waweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yao. Kwa kuna uhusiano ulionao na Mungu ni wa muhimu sana katika mazingira yote. Haijalishi umepita, haijalishi watu wametenda nini katika maisha yako, haijalishi wamekusudia nini katika maisha yako, haijalishi ni vitu gani walipanga vibaya na viovu dhidi yako, lakini Mungu amepindua meza na amegeuza kuwa kwa uzuri. Lakini katika yote hayo, uhusiano wako na Mungu ukiwa vema, Biblia inasema Mungu atakutanisha, atakupatanisha na maadui zako. Kuna watu ambao wanaonekana na maadui kwako, lakini sio maadui. Ni kwa sababu kuna namna mbegu adui alipanda katika maisha yao.
ili kusudi kwamba wageuke kuwa maadui. Na kwa sababu hiyo, jenga uhusiano wako na Mungu. Boresha uhusiano wako na Mungu, ni muhimu sana. Utakapokuwa unaboresha uhusiano wako na Mungu, Mungu atakupatanisha na maadui hao. Na Mungu ni mwaminifu sana katika kufanya haya. Nami ninakuombea katika jina la Yesu siku ya leo, Mungu aliyekusudia uwepo wako hapa duniani, Mungu aliyekusudia wewe uwe wewe, aliyekuruhusu uzaliwe, aliyekuruhusu uwe wewe, na ambaye hata kuacha mpaka ukamilifu wa dahari, na ambaye umechagua kwa moyo wako kuenenda pamoja naye, na ambaye umeamua kuwa mwaminifu mbele zake, ukimtumikia na kulitumikia kusudi lake kwa uaminifu. Mungu mwaminifu asiyebadilika akupatanishe katika jina la Yesu na watu wako. Mungu asimame upande wako, azionyeshe baraka zake kwako, na kila mwenye mwili ajue ya kwamba hakika Roho wa miungu yuko ndani yake, hakika Mungu yuko upande wake. Na kama neno liishivyo ya kwamba ikiwa Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume chetu? Kwa hiyo it means kwamba ukijaribu kukaa kinyume na wewe, unajua haiwezekani, kwa sababu Mungu yuko upande wake, na haiwezekani tukawa kinyume chake, kwa sababu Mungu akiwa upande wako hakuna atakayesimama kinyume chako. Na kuna wakati kuna watu walikuwa wanataka kwenda kuwachukia watu waliokuwa wakitumia jina la Yesu kutoa pepo. Akasema wale walio upande wa kwetu, wanaotumia jina la Yesu ni wa kwetu. Kwa it means kwamba simama katika kusudi la Mungu, mtu wa Mungu, simama katika kusudi la Mungu. There is advantage to be in the presence of God. There is advantage to connect with God. There is advantage to stand in the willing of God, in the idea of God, in the purpose of God, in the design of God, in the roadmap, in the blueprint that God has designed for you. There is advantage. Kuna faida ya kusimama katika lile kusudi la Mungu na ramani Mungu aliyotengeneza kwa ajili yako. Mungu anatengeneza vitu kwa ajili yako, na kwa sababu hiyo Baba Mungu mwaminifu asimame upande wako katika jina la Yesu. Mungu apigane kwa ajili yako. Mungu awe mwaminifu kwako. Mungu ajithibitishe katikati ya maadui zako. Mungu akutambulishe tena kwa namna nyingine tena. Katika jina la Yesu, huu ni wakati wa kuinuliwa kwako, huu ni wakati wa kufanikiwa kwako, huu ni wakati ambao Bwana anakwenda kutambulisha tena kwa namna nyingine. Mungu anakwenda kuinua kama alivyomuinua Yusufu katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kuinua kama alivyomuinua Daudi katika jina la Yesu. Mungu anakwenda kuinua na kukupa jina kama alivyompa Ibrahimu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako kwa kuwa umekubali kumpendeza Bwana katika jina la Yesu. Popote pale ulipo, I speak in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, you testify in the name of Jesus. You will testify. Utashuhudia ukuu wa Mungu katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus, I pray. May God bless you. May God increase you. May God be in your side. Mungu wa upande wako afanyike baraka katika maisha yako. Mungu akubariki. Karibu sana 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 katika wakati mzuri kama huu, kusikia neno la Bwana, kusikia ufunuo wa siku, kusikia daily revelation. May God bless you and may God increase you. May God be at your side.